Hope you're doing great. My name is Trudy Kitui and of course we are right here at Jomo Kenyatta International Departure. Hapa ni departure na tuko na Lynne na mpenzi wake Eric Omondi.
Yes.
So sisi hata tunashangaa tunafanya nini hapa.
Hiyo makucha.
Ni nyinyi mnafaa kutuambia tunafanya nini.
Mnamjua hata mnafanya. Mnatuambia bye.
Oh, bye.
Tumetoka Kenya, tumewachia nchi yenu na tuweze kuishi hapa tena.
Okay. What do you mean?
Kwaherini sana. But it was wonderful and nice when it lasted. But tumefuata Vincent Mboya. Tumetoka Kenya. Hatuwezi. We can't. We can't take it anymore. It's too much. Wacha tuende tuishi nje. No, ni kesho ni birthday ya Lynne. Hata yajua anaenda wapi. Atajua ndege kiland. Kesho ni birthday yake, nampeleka ka surprise destination. At least I enjoy kidogo. Hata mimi nitulie kidogo. Unajua kutoka Kenya una breathe. Unasikia ni kama fresh air. So pia hiyo kutoka nje for at least 3 days, 4 days, nikirudi nitasikia niko fresh. So basically that's it. It's Lynne's birthday. Ana turn 21, 20, sorry. Ana turn 20. So anataka kucelebrate nje ya Kenya, nje ya Afrika. Alafu ndio arudi. Mtu nahurumia ni Kaila.
Mnaacha Kaila?
Yeah, sasa ajui hata nimemhurumia.
Amkuwa serious.
Hata
Yeye
Mbona mnaacha
ameniambia
amedhani
Kaila?
bye.
tumeenda shoot.
Ameniambia bye mama, bye.
Uko sawa tu kuacha Kaila?
Sasa nitadu. Okay. Okay, kuna mom guilt, but at the same time, I still have to have my me time for my sanity. Yeah.
Anyway, how are you feeling now that you're turning a year old? It's tomorrow, the 31st, right?
Yeah, it's tomorrow.
How is the feeling?
It's amazing. Actually, I'm scared I'm getting older.
Join the club.
Nimekuwa gay, babe, sitawahi kufikia. I'm scared that I'm getting older, but at the same time, I'm glad that the past year has been pretty amazing for me, especially in terms of my family and my brand also. I love the fact that my brand has been growing for the past 1 year, and I'm hoping that now that I'm growing older, will also be better in terms of brand-wise and my career, since I'm starting modeling and everything. Yeah.
Hey, how is the feeling kuona you unaenda your dream destination? Najua haujui ni wapi.
Yes. Sijui bado.
Sasa
Juu niko na mingi.
lakini kuna yenye ulimguzia labda. Kuna yenye ulimguzia.
Sasa shida nimemguzia.
Yeah, Trudy umeona.
Okay, nimemguzia zote, but I think kuna ile ilimguza.
Yes.
Okay, what are you expecting?
With Eric, I know I'll have a good time. I know 100% I know I'll have a good time, and that's what I'm expecting. Yeah.
Alright, Eric, imekuchukua muda gani kupanga hii surprise ya dream destination? Najua ni place yenye
Kuna hata kilikuwa tunapanga na wewe, but sasa wacha nisichome.
wewe uliniangusha.
Na nimekakuangusha, tafanya next year. Imenichukua long, nimesaidia na watu wa Uwezo, I think wako hapa mahali.
Hiyo makucha.
Walini approach wakaniambia now that the birthday is coming, we can do something. Maybe I was also thinking of something. Imenichukua kama 4, 5 days kuipanga vizuri. But iko sawa, iko sawa. Tumepanga haraka haraka, tumemake ma phone calls, tumemake ma inquiries haraka haraka. Visa tulianza kitambo kidogo. Nilichukua tu nini ya laptop, nilichukua tu passport ya Lynne like 2 weeks ago, tukaanza hizo vitu pole pole. But sasa the final tumepanga the last 4 days. Hata tumeongelesha captain. Juu hapo ndo sasa angechoma. Juu captain lazima asemenga, "Ladies and gentlemen, welcome to flight 474 or leaving Nairobi JKIA 2." Nimewaomba kuanzia jana, wakakubali hawatasema. Juu si wale passenger wengine wanajua penye wanaenda. Watatuambia tu weather, watuambie tunatoka, but sitaki tena najua naenda wapi. Anaweza kuwa naenda Machakos.
Guys,
But iko sawa.
So Eric, acha niulize hivi, this is a first international birthday surprise, eh? So kama mnaenda majuu, obvious, ina take some days, like si tomorrow, na birthday yake ni kesho. So kumaanisha in the next 2 days ndo birthday yake mna celebrate huko sasa.
Kesho anaanza kesho tukiland hivi, tutaland tumechelewa kidogo ni distance, but ana land tu akicelebrate birthday yake. So that's why tunatoka usiku ndio aland on her birthday.
Makucha, makucha.
Yeah.
Si Mombasa.
hapana.
Inaweza kuwa ni Mombasa pia. Ile siku hizi kuna mandege zinanini huko kama Skywalk. But si Mombasa, si Kenya, si East Africa, si Africa. Si Kenya, si East Africa, si Africa. Ni nje ya bara la Africa. Yes. It's overseas. It's abroad.
Yes.
And Lynne, you've talked about modeling. What has inspired you to take that path when it comes to modeling?
Yeah.
And also tell us more about your fitness journey.
I've always wanted to be a model. Since I was a kid, I used to watch the beautiful girls and everything. But after having Kyla, I think so much, so much clarity came to me, especially now that I'm a mom. When you have a child, it opens up your mind more and your dreams more. So I started embracing fitness, and I've been working towards that till now. And I'm glad that now I can say I'm already there because I've already signed a contract with an agency in UK. So yeah, it's baby steps, but I love it, yeah.
When you started your fitness, so many people talked, wakasema Lynne amecut weight, sijui anakaaje, sijui nini, but you never even gave in to the comments.
Mm, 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 mm,
And finally kwa kuja uka-announce umejoin a modeling company.
mm, mm, mm,
Okay, kuna watu walikuwa wanasema kama you're going to relocate from Kenya uende ukae majuu.
mm, mm.
Maybe tuelezee kidogo, is that true? Na Eric atatuambia if it's okay with him, ako aje nayo.
Yeah, so right now, nimesign contract and they're already working on my portfolio. So once I start, because I'm going to work with big companies as a model, not the runway modeling commercials. So if jobs zitakuwa mingi, then I'll have to relocate because of Kyla. And I don't think it will be hard on him. He can take a private jet. Yeah.
Are you okay with that?
Yes, she's a modeler.
Uh-huh.
So hiyo ni dream yake, so tutamsupport. Sisi lazima tubaki Kenya.
Kata.
Hatuwezi toka Kenya mpaka Kenya ikuwe sawa. Kuna time nilikuwa na taka kurelocate to the US 6, 5 years ago until 4 years ago, but things change.
Huyu ni Bikini.
Tutasupport Lynne aende UK, aende US, aende Australia. Si tutabaki huku tuoshe nyumba. Waende na Kaila, watu wachie nyumba tufagie. Maybe Mungu akijalia they'll come back nyumba ikiwa safi.
So far so good. How has it been as a couple? You know, you sasa nyinyi ndo mnatesa pale, especially Lynne ku advertise, umechukua mkondo wa mume wako.
Mm.
How has it been as a couple? Joining your partner.
Okay, it's amazing. I really love doing life with him. He makes everything so easy for us as a family and also as his partner. Everything is so easy and we are just flowing. And I can say literally, he's my soulmate. Yeah, he's my soulmate. Life is good. Babe. Mm.
Hi Lynne.
Hi.
Kuna watu walikuwa wanasema you are very shy in the beginning, but now confidence ime improve, doing things even on the media.
Mm. Mm.
Do you feel Eriko kuna venye ameku encourage ama kuna venye amekutrain in a way that you gain that confidence in front of the camera, but also in front of these people in the part of the
I'll always say if you date a nice person, you get to get the best traits out of them. Ina reflect kwako. So that's what I've gotten from him. His best traits ina reflect kwako. Because tunapendana sana. Unaona kitu kwa.
Eriko, leo tukikuja interview, tukikuja hapa hatukutarajia nini utakuja kutuambia.
Yeah? Huh?
Tukikuja hivi watu wengi hawakujua nini utakuja kuongelea.
Yes.
So watu walikuwa na guess, tumeona uko na mrembo. Leo utaongelea siasa kidogo kozi.
Yes, nataka tuongelee siasa. Kwa nataka Lynne aongee kwanza, ni birthday yake.
Okay, sawa.
Alafu tuta excuse Lynne tuongee siasa kidogo. Ni lazima tuongee siasa.
And before siasa, nilikuwa nakuuliza hivi. For the longest time, you've been relevant in the scene. Maintain relevant.
Kuko relevant ni rahisi sana wasi. Siri ni Yesu. Alafu number 2, tulikuwa tunaongea na Lynne sahii. Mnakumbuka msanii alikuwa anaitwa Whisky? Mnamsikianga siku hizi? Hata Burna Boy alikuwa huku juzi. Wa Naija. Hata Diamond yuko, alikuwa huku juzi akifight na Willy Paul. Davido yuko, hata nimeona alikuwa juzi kwa private jet. The secret to being relevant is always be an upcoming. Mwambia my comedian brothers and sisters and musicians, always kuwa chipukizi. Ile hanga yako ya kwanza. Unaona, the first time nilitoka Kisumu nikakutana na Chache. Nikamwambia Chache, bro, nipatie chance hiyo fire nilikuwa nayo. Ukifika umeisha. When you arrive you start to die. Hata maembe ikiiva. The moment maembe imeiva inaanza kuoza. I'll tell my fellow Content creators, influencers, celebrities, that ukifika umeisha. Ukifika umeisha. So kuna vitu ERIC OMONDI hufanya leo 2025. I swear to God, ndio vitu nilikuwa nafanya 2008. Mimi nikishoot clip zangu nitaanguka kwa maji. Nitajivuruta chini tu na suti zangu, nitapanda juu ya tuk-tuk. But ukiangalia brand yangu inaweza kaa iendani na hiyo. Unajua? But ule ERIC OMONDI wa 2008 na ERIC OMONDI wa 2025 ni the same person. So I think art is a passion. Watu wengi wenye uisha ni watu hufika. Ukishakuwa celeb mazee, unakuja hapa unafanya interview. Na kuna time nilikuwa napiga kina Bien na Otile, unakumbuka? Ile time nilikuwa napigania Kenyan artist and my issue with them was hawafanyi showbiz. Ati wakiona online wanapita huko, sijui wamevaa aje, sijui wanasema what's up, what's up kido.
Yeah, 70%.
Yes, you know kido, unajua anapigia sijui plug, anaambia watu wako ready huko. I mean, these are your fellow Kenyans, the people who post you on their YouTube channels. Whether channel ya mtu iko na 1,000 people ama a million, hawa online ndio watakujenga. Kuna time online walikuwa huko, ilikuanga Kanivo, sijui ni Khaligraph na Nameless ama ni nani, hata niliwapigia simu. Wakapita online, anasema hizo ni upuzi, hizo ni ufala. Hizo ni ufala. Sisi tumekuja hapa kuimba, mnatufuata fuata na makamera. Those are the people who make you who you are. Yeah. So if you want to be as relevant as ERIC OMONDI, bro, I can mention the people who started with. Vile sana ni marafiki wangu, sitaki kuwa kama na mention names. Watu tulianza nao 2008, I swear, not even one of them is here today. Ni watu wakubwa kubwa, sita mention jina zao. Watu tulianza nao 2008. Ya, hata Sauti Sol hawakuwa. Sauti Sol wamekuja hapa 2010 ndio wametoa Lazizi. Bado after Lazizi wako bado wako wameanza kuwa hapo 2013. 2014 ndio Sauti Sol wamezaliwa. Kuna watu tulianza nao. But ukiangalia lifestyle yao walikuja wakakuwa ma celeb, wakakuwa ma superstar. So you must always touch base with your fan base, touch base with your friends, with your family, with your supporters. Usiende huko juu. And that has been my secret for longevity.
Erico, you've been
And feed your audience. Mimi ukienda kwa page yangu Don, since 2008, enda niliingia Instagram 2010. Since 2010, go to my Instagram, do a research.
Inua tu, inua tu mkono.
Every week, at least mu post 4 times.
Inua tu juu. Devi, inua tu juu.
Whether ni advert, whether napigania wa Kenya, feed your audience. Hiyo kitu nani alikuwa anasema juzi? Khaligraph alikuwa anasema juu ya Masauti. Usinini, feed your audience. We are here to be entertained. Watu wako na stress. Wakenya wako na vitu mob. Ukinyamaza kama wewe ni celeb, I dare you. Nyamaza 2 months. Utaisha. Tuko na issue za tuna fight nazo mob za economy. Ukinyamaza tunakusahau, tunachukua mtu mpya. So feed your audience, usifike, always be an upcoming.
Devi.
Erico, my name is Don.
Yes, ma'am.
Watu wamekuwa complain sana of late that your content is based on adverts,
Iweke chini ama juu? Sideways, unaona?
Yes.
not content.
Wapi sasa?
I mean, from your side, do you feel that?
Yes. All my content are based on adverts. You'll notice, if you look at my content, ziko na a lot of traction, a lot of numbers, a lot of laughter, ziko viral. So siku moja nilijiuliza one year ago, I can hit two birds with one stone. Kwa nini nisitumie comedy yangu ku make do? Niwachekeshe, nyinyi mcheke na mimi ni make do.
Unajua ndio unapeleka huko.
Una get?
Huko.
So nikipata idea noma, don't wasifanyi, nangojanga client. Nikipata idea ya tuktuk leo, nasema kisi, nangoja client. So all my ideas zimeandikwa kwa kitabu, they are not free. Juu nyinyi mtacheka na mimi. So if you look at my page, watu wanakusema, "Oh, Eric mazee siku hizi kila kitu ni advert." Si advert, ni hiyo bag ya Lynne. Hiyo Safari Rally ilianguka juzi. Niliuzia Uwezo. Juu watu walicheka, but mimi napata nini? Una get? Juu nyinyi mnapata pesa kwa YouTube. Mimi ni kuamsha YouTube yangu. I'm still a comedian. Yeah? And how do I make Kaila atakula aje? So nilirealize mimi ni mfani haya, unacheka. Na siwezi waomba do. Ndaanza kuni troll. Ndaanza kusema naomba do. So all my content done, you're right. All, not most, ziko branded. But ziko na comic na humor value. Yes. So niko balance kabisa.
Now, Eric, tukiongelea mambo ya siasa, Kenyan politics nowadays Based on tribal lines.
Unajua mtu anakanyaga nini yangu.
Watu wetu, watu wetu,
Mtu anakanyaga.
Sitaki kwa siasa.
watu wetu, watu wetu.
Nakupenda. Nani kuna simu yangu?
Kanyaga nataka hii.
Ya
Unasonga ndani kwa nini?
Mnaonga sana, mnaenda wapi?
Tulieni, tulieni.
Tulieni tu hapo mahali mko.
Tumaliza sisi. Tunaanza.
Mlango wa Manchester.
Nani kuna nini? Sitaka kuongea siasa. Nani kuna
Kuna mic yangu imeanguka.
So maybe niulize ama unauliza?
Nani amechukua?
Nani kuna simu yangu?
Nini?
Ile simu yangu iko wapi? Ah, bro, nichukulie.
Ilikuwa imeanguka.
Nichukulie tafadhali.
Ilikuwa imeanguka.
Sahihi.
Sawa.
Yeah, so.
So tulikuwa tunasema hivi, ukiangalia politics za Kenya sasa hivi ina base na tribe.
Sibu.
Right? So tunataka uongelee hizo story vile tunaweza maliza mambo ya tribal lines in 2027. Alafu again, vile recently yesterday, the head of KDF ni kama aliongea recently, aliongea na vai ku make statement.
Yeah?
Unasikia?
Nakusikia.
Yeah, the head of KDF alianza ku make statement zingine zilikuwa ni kama zinakaa na politics na vai kuongea watu wanasema vai kuongea.
The only thing I can tell you guys, na mimi si prophet, there's a lot that is going to change in 2027. There's a revolution that began that cannot be stopped, not by the KDF, not by anyone, not by any politicians. Hiyo revolution ni time ya God. Na mimi husemanga ni kama mtoto akienda kuzaliwa, mother akishaenda into labor, mtoto aitazaliwa. So there's going to be a new Kenya in 2027 and nothing can stop it. Not me, not you, ni story ya God. Ni time, ni kama venye independence ilifika. Ilifika tu, mzungu lazima angeenda. So generation ya, now we respect them, we love them. Ya Kenyatta, Jaramogi Oginga Odinga, Kalonzo, Mudavadi, Kibaki, Uhuru Kenyatta, William Ruto. William Samoei Ruto is the last of that generation. Hakuna mwingine utaona. Hakuna mwingine utaona. Because it is a generation of tribe. They play tribal politics. In 2027, TikTok, mark my words, Instagram, YouTube, online media are going to be the KTN and the Citizen. Hakuna mtu ataiba kura. People will be live on polling stations. People will be live on, unaona vile tunaonanga kwa KTN wakirelay nini results. Utaona watu na nini ni Murang'a wakisema hii gari imekuja na kura. Hii ni gari gani, ina trend Twitter. So we are in a new dispensation. There's a new generation. There's going to be a new Kenya. Na nimeona Sakaja na MP mwingine sita mention juu ni rafiki ya mama yangu, wameanza kucheza politics na Gen Z. Juzi kwa matanga wanasema ati, "Oh, it's time tusikie vijana wetu, watoto wetu, they are right, they are angry." Hizo politics ni zile za huyu mama mboga, huyu bodaboda. There's nothing that is going to change the wave of change. There's nothing that's going to save Ruto and his government. Only time stands between us and a new Kenya. 2027, niliwaambia, first and foremost, all the MPs who voted for the finance bill 2023 wataenda home. I told akina Plug, nyinyi hamkuwa, tukiwa KNT. Pengine Plug na Kido wamesahau. Hizo clips ziko kwa YouTube. I told them that very soon people are going to do memes. Go and watch. Go write ERIC OMONDI meme nini YouTube nikiongelesha watu KNT. Niwaambia very soon watu watafanya memes. But people will do TikToks. People will, ndio ina happen sahii, watu wako kwa macoffin. Yeah? Na hapa mbele tunaenda kufanya ma billboards, yeah? So ukiona wengine wetu tumenyamaza saa hii, it's because we have understood the power that God has given us. Do you know I am aware that mimi ndio nilianza hii kitu? Nimeenda parliament 18 times in 2023 kabla Gen Z waende hapo na wakauliwa. And it scared me. That's why nimenyamaza. That's why nimenyamaza sahii siongei, because I know the power that God has given young people in this country. Nikiamka kesho nianze kurudia parliament, I don't know what will happen. Sitaki watoto wa watu wakufe. 2023, my Finance Act, I was fighting alone. No wonder waliwin. I fought. I went there na vijana kaa tuko na vifua. Nilienda hapo nikijinyonga. Nikaenda na mkokoteni na ilipita because I was alone until young people joined me. The political class Have come together because wanafanya self preservation, wanashikana kwa kona moja, and that is why we want them. Tunataka waingie kwa ship moja kama Titanic, wata sink, I swear to God. Wote waende one side, washikane, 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 wa sink pamoja, because imefika mahali our future matters more. Yeah? Mimi nikiongea na uchungu naongea juu ya Kaila. I swear to God, Kaila atapata hii Kenya leo, atapata Kenya mpya na itaanza 2027. You have time to change. Don't play politics, do the right thing. Tukisema SHA ni mbaya, toa. Tukisema new funding model ni mbaya, toa. Don't play politics with us. We want to see action. Toa SHA kesho. Toa new funding model kesho. Yeah? Wale watoto wote waliuliwa, acknowledge and pay their families. People died. Mimi nilipoteza brother yangu, I know that pain. Can you imagine a mother mwenye mtoto wake hata juu mtoto wake alienda parliament akashutiwa? You must own up to the things that you did. Na mimi nawaambia, you still have time, yeah? And it has nothing to do with ERIC OMONDI. You cannot stop a change that it's time imefika. Huwezi change, huwezi stop. So mimi sasa nimenyamaza, but nimeona online hapa mbele yangu, I will tell the Kenyan government, you still have time, and the only thing you can do is listen to the people. President William Samoei Ruto, I'll repeat, stop listening to your people and listen to the people. Haya.
ERIC OMONDI, we have this issue of recycling those leaders who have been there in the political wing, and we can see juzi President Ruto alifanya marekebisho ya serikali yake, akarudisha wale wale watu tu kwa serikali. What can you say about it?
Don, these guys will never change. These guys will never change. Apart from Babu Owino, unaona kuna Gen Z. Everybody, including the MPs in parliament today, they will never change. Yeah? Hawa ndio wale. Wajaluo wanasema jogie joka. Huyu ni rafiki ya huyu. They play politics. Leo wana fight, kesho wanashikana, leo wamesikizana, kesho wametukanana. Is the same families, the same circle. President alifire ministers, tukafurahi, akarehire. Hawezi, they can't change. They will never change. But the good thing is that Gen Zs and the new generation tushawatambua. That's why siku hizi hawezi kutudanganya. Wakisema wanaambiwa hapo kwa comments. Wanaambiwa tupatane 2027. They are recycling older people, wanarudishwa from the oblivion. Ukiona ma CS wanarudishwa ni wale wale tu, wengine hawajakuwa for, yani unaona mtu anayekuwa kwa docket ya vijana na mtu mwenyewe ako 68. Yeah? So they are friends, they are eating together, they are surviving together. But let me tell you guys, 2027, the wave that is coming, it is boiling nicely. It is boiling nicely. Umesikia kitu Murkomen amesema leo. Very nice. Mungu ni mpoa sana. Amesema sisi, we are on drugs. The Minister for Security anasema Kenyan youths have a mental problem. Kwa microphone jua ikiwaka. Amesema we are on drugs na tumelewa. Those are youths who are unemployed. Wenye hawajalipa school fees, hawajakula, wamefungiwa manyumba. We are on drugs. Haya. It is boiling very nicely. And mimi mtu asiseme ati Eric, hii ni kazi ya Mungu. Na wanasemanga ni watu wa Mungu, waende kwa church wasikie sauti ya Mungu. Mimi nilienda kujenga nyumba hapa Turkana. Wakaibomoa. But huku hii side nyingine wanapeana 20 million to a church that offering yao ya Sunday is 8 million. What are we doing? Hizo ni priority gani? Unapeana 20 million kwa church. Mimi nimefanya research yangu, on a given Sunday wako na 8 million. Kuna shule huko haina class, wanasoma kwa jua. Because there's a culture, there's ni Moi, ni hiyo Moism, ni wazee, ni wazee, ni analog. Their brain, you cannot, hata Bible nasema you cannot put new wine in old wine skin. They will never change. Na wataanza kucampaign, tunawajua. Tunawangoja sana. Tukawa tuangalia hivi juu ya magari tunasema uongo. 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 We know.
Yeah, maybe Eric, pole.
Eric, talking of ni ya politics.
Ni ya politics bado.
Maybe most of the things umeongea hapo is about the national government. Kuna zile za county, people expect you to contest for something else. Would you like to speak about that? And secondly, the broad-based government, do you think iko na impact on the Gen Zs in 2027?
Na iko na
Maybe watakuwa more powerful than the opposition.
watakuwa more powerful. The mistakes they're making are nice. First of all, we've collected, by the in our invite next month, we've collected 2.5 million signatures. We are going to reduce counties from 47 to 8, like the former provinces, because hapo ndio pesa mob haipotei national, inapotea kwa magavana, madeputy governor, au ndio pesa inapotea huko ya. Najua time inaisha. So we are going to reduce them. Tutakuwa na Rift Valley County kuwa na governor yao, Coast County kuwa na governor yao, Western County, Nyanza County, Northeastern County. Juu umeona hizo mashule venye zinakaa, hakuna mabarabara zimejengwa, pesa zimekula. Ukienda Turkana, they have the most budget, hao ndio wamepewa, wako na the highest budget. Uliona venye shule zinakaa. So we are going to reduce. Tunangoja tu IEBC kuwe nini selected. Tunaenda kwa referendum, we reduce the counties from 47 to 8. We are going to do away with the Senate. Hakuna kazi wanafanya, kazi Senate wanafanyaga nini? Hata mimi sijui. Hiyo ni pesa ya bure. Tunatoa Senate. Mamangu ni vile bado ananiconvince, nataka tutoe women rep, yeah? But sasa I think aliniambia our women ndio wasaidii. But mimi sijaijua women rep wanafanya nini, kazi yao inakuanga. Juu unakumbuka time ya finance bill walikuwa wanapitisha pads. Hakuna hata mmoja aliongea. Women rep watolewe, MCA wachunge sana. Tutawatoa. Afu MCA anafanyanga nini? We have 2500 MCAs. Waende wanafanya nini?
Impeach governor.
Wanaimpeach governor. Governor ataimpeachiwa na parliament.
So Eric, labda before uende, I think we need to clear this. One month ago ulijenga nyumba upande fulani pale Kikuyu, and right now kwa mtandao inasemekana kuwa you did not build the house, wanateseka, hawana pesa.
Yes. Faith Katambia. I did not build the house.
Yes, like mtandao sahii ukiingia hata TikTok, she did an interview and she was like wanateseka, hawana pesa, haukuwasaidia.
I did not build the house.
Yeah, like hivyo ndio inasemekana.
Siwe Trudy. Shiro, Shiko. Hebu kuja hapa tu kujenga nyumba. Ha?
Mbona wanasema hivyo? That's why we want you to clear on that, because hata mimi nilienda kwenye kuna nyumba, nilifika pale.
Si nyumba iko tu hapa, iko tao, hata iko mbali. So waende kwa nyumba. I think wako na issue zao za family. Walichukua title deed. Nyumba iko hapo, nyumba ni yao. Tulishajenga tukawa handover and tunafanyanga vitu publicly. We handed the house publicly. We built the house publicly. They have the key, they have the title deed. The house is in Kikuyu town. So waende tuwaingie. I think issue ni do. Issue ni do. Na hiyo I think wanaweza handle sasa. Unajua sasa the biggest part
Than the biggest part.
Mbona wanakublame sasa?
ilikuwa ni nyumba.
Kwani
Wanasema tuchukue simu, sasa tuchukue tufanye nini? Kuna mama fulani ametoka anafanyiwa nini? Twende bebe. Niko na kesi ya mama, huyu mama amefanyiwa nini jana by the way. Huyu mama wa tumbo amefanyiwa operation jana. Nafaa toke in 4 days.